Shabiki hakuna kuongea na mnamkataza shabiki kuongea na media. Na kati shabiki ndo anayechangia klabu kupata morali na yale mawazo yanakuwa yanaipanga wachezaji wenu.
Wanasemaje?
Sasa je, mnakaa hakuna kuongea nini? Cha msingi ni nyinyi wenyewe mkae mtafakari. Timu lenu halina mvuto, kwani watu wasiseme? Na nyie mashabiki mnaohangaika hangaika na hilo timu kama linawanyima raha. Yanga Afrika sipo. Why you then kuteseka katika nkolo nkwinyu at your heart? Just come Young Africa.
Wanasemaje? Wanasema kwamba wale mashabiki ambao huwa wanasema kwamba timu yao inacheza vibaya, inacheza mpira mbovu, wanasema sio wao wale ni wanasema ni mashabiki wa Yanga wale.
Kwani uongo? Haya sawa. Tufanye sasa. Wewe sawa, si wanasema ile timu inacheza mpira mbovu. Mbaya.
Mashabiki wanasema wale
Wewe si wanasema inacheza vibaya. Haya tufanye sasa. Mimi na wewe sio timu lile. Haya lakini macho yetu sanaona. Haya hebu niambie wewe. Sema tu, sema, ukisema uongo unapata dhambi. Ule mpira unaocheza ni mzuri ule. Pira makande. Pira kutunchuka pampa chipompu. Goli. Mara watu wanajifunga wenyewe. Yaani nakwambiaje, hao walikuwa wanataka wamenye mbio, walikuwa wanatuogopa sisi. Kataa sasa unanikatalia. Kwani wao unafikiri wao walikuwa wanashindwa kufunga pale? Wale walikuwa wanajifanyisha wanataka eti watukimbie kwa sababu wameona na sisi tupo huko kwa klabu bingwa.
kumbe walikuwa na
Wakataka wamenye mbio. Sasa ile jamaa nikalikonyeza kwenye TV nikamwambia, oya, peleka chuma ndani hiyo.
Bwana Kigelegele, mimi nitakutafuta baada ya mechi. Naona unatamba sana kabla ya mechi.
No problem. I'm very happy and I know my happy is going, yani itaendelea. Acheni tuwakere, acheni tuwakere, acheni tuwakere, acheni tuwakere. Baki tubaki makombe yote bado nataka tufanane. Mayele alivyotetema kasema eti Kagera alitetema. Tumetangaza bajeti ya kwao feki eti wanatupotezea. Tuliitwa Ikulu na Mama Samia na wao wakazamia. Wanajisahau, hawana adabu. Tutabaki baba zao viongozi mpaka mashabiki. Uongozi makini, mashabiki tuko ngangali. GSM wakere, injinia wakere, Arafati wakere na mashabiki twakere.
Bwana baadaye.
Kigelegele na kela. Wao utajua mwenyewe baadaye.
Baadaye bwana. Bwana huyo ni Kigelegele Yanga, mmoja kati ya mashabiki nguli kabisa wa klabu ya soka Young Africans ambaye kila ilipo Young Africa na yeye yupo. Na hapa niko na mashabiki wengine wa klabu Yanga. Bwana mambo vipi? Sawa. Huyo anaogopa kuongea huyo. Bwana mambo vipi?
Ah, fresh bwana.
Wema.
Ah, fresh.
Mbona kinyonge?
Ah, sio kinyonge mwanangu, niko fresh.
Si unaonekana?
Ah, niko kinyonge tena Young African.
Sema, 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 sema chochote.
Leo mwanangu lazima tupasue. Tunataka tufanye jambo la maana hapa. Tuna yetu sisi ya kufanya leo.
Mnampasua mtu leo.
Leo yani hatuleti mzaa mzaa.
Mnampasua mtu.
Yani tutoke mambali tuje hapa. Kwa nini tusifanye mambo?
Lakini nyie watu wa Mbeya hapa wanasema kwamba bwana mnakuwa mnazisaliti sana timu zenu pale Simba na Yanga wanapokuja, nyie mnazisaliti timu zenu za mkoani hapa kuanzia Tanzania Prison, Mbeya City mpaka imeshuka daraja na Ihefu, unaonekana umetupia uzi wa Yanga.
Ah, mwanangu kwa hilo hapo watusamee. Maana hapo tuko vizuri, tunataka Yanga ipasue. Ifanye mambo.
Mmeshafuzu kwenda makundi klabu bingwa, lakini pia kwenye ligi bado mwendo ni mzuri. Nyinyi kama mashabiki wa Yanga, hii mnachukuliaje na huwa kuna hamasa gani ambazo huwa mnazifanya kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri?
Mwanangu hata matawi ya Yanga yako vizuri. Maana matawi yenyewe yanafanya maandalizi. Hata leo hapa tu tuna maandalizi. Tuna yetu na hao wa AF. Tuna yetu tunataka tufanye mambo.
Sogea, sogea hapa. Mchezaji gani hasa ambaye amekuvutia unasema bwana leo niache kazi zangu kwa sababu ni wiki katikati ya wiki sasa. Wasema leo niache kazi nikaangalie Yanga yangu. Mchezaji gani anakuvutia sana?
Mwanangu Makudubela ngaoja alicheza mwishoni mwishoni pale.
Skudu.
Skudu Makudubela. Angaja alicheza mwishoni mwishoni pale. Alinifurahisha sana. Hapo kuna ngome inaitwa Pacome. Ile mashine.
Mashine ya.
Sio mchezo. Kwa hiyo Yanga mwanangu, watafanya mambo, tuna uhakika.
Na Ihefu wanasema kwamba wao wanaendelea, wao ni wazee wa kuvuruga mipango. Nyinyi mnakuja hivi, wao wanapita na hiyo rekodi ambayo mnaiweka. Msimu uliopita wamewapotezea hapa kwenye reli. Mlikuwa mnaenda vizuri unbeaten 49, wao wakapita na ile mechi yenu ya 50 wakawanyoa. Leo tena wanasema kwamba wao wanataka kuendeleza kile kile ambacho walikifanya msimu uliopita. Nyinyi mmesemaje?
Mwanangu sisi hatuhitaji mikwala. Leo hakuna mkwala, leo ni vitendo.
Leo hamuongei sana.
Leo yani ni vitendo mwanangu. Hakuna mambo mengine. Ni fresh.
Unaitwa nani, unatokea wapi?
Mimi naitwa Boaz Beston, nimetoka Uyole mwanangu.
Uyole mpaka hapa.
Nimetoka Uyole pale.
Kesho mtani pia yuko hapa. Simba wanacheza dhidi ya Tanzania Prisons pale uwanja wa Sokoine. Utaenda kwa support watani? Au kesho utakuwa kwa Tanzania Prisons?
Mwanangu mimi kesho niko Tanzania Prison kama kawaida, lakini wenzetu mpira wao mwanangu wakupoa sana bwana. Sasa utashabikia
Wako vizuri.
sio wako vizuri, wamepoa.
Wamepoa? Bwana. Si wanashinda, unaona kabisa kila siku wanashinda, wanaenda huko.
Unajua mwanangu, vitu vingine ni vya live. Maana mchezo wanaocheza hautufurahishi.
Ninyi kama mashabiki wa Yanga. Mashabiki wa Yanga mnataka mfurahie pira la Simba.
Ilikuwa kwa mfano zile za kimataifa za mbele zile wacheze vizuri. Wangecheza vizuri na sisi tungefurahi. Sasa wanacheza ovyo ovyo.
Lakini si mpo nao pamoja kwenye michuano ya kimataifa, mnawaunga mkono pia na wao wafanye vizuri.
Ilitakiwa wafanye vizuri.
Wamefanya vizuri sasa,
Wamefanya vizuri kwa kubahatisha.
wako makundi.
Wako makundi lakini wamebahatisha. Maana lile goli mwanangu lilikuwa la kutingatinga.
Bila mipango ile.
Yaani lilikuwa la kutingatinga.
Bwana, mimi nikushukuru sana, lakini pia nikutakie kila la heri kwenye mechi yako. Nitakutafuta pia baadaye, baada ya mechi tuzungumze.
Mwanangu niko
Useme haya ambayo umeyasema yametimia au ulipatwa na nini?
mimi ni uhakika sana. Yaani nina uhakika sana mwanangu.
Mshikaji wako yupi hapa ambaye unamwona? Mwana Simba, njoo mwanangu. Mwana Simba huyu hapa anakusikiliza, amekusikiliza. Mambo vipi?
Safi.
Kwema?
Kwema.
Unaitwa nani?
Baraka Maranji.
Baraka Manji.
Baraka Maranji.
Baraka Maranji, shabiki wa Simba.
Ndio. Ndio.
Bwana, leo mechi ya mtani, naona upo hapa viunga vya Highland Estate kwa ajili ya kuangalia mechi ya Ihefu dhidi ya Yanga, si ndivyo?
Ndio.
Kitu gani hasa ambacho kimekuvutia kuja kuangalia mechi ya Yanga?
Mechi ya Yanga yani leo ni kama tu sijui nisemaje. Yaani kama ni mechi tu ya kirafiki.
Mechi ya Umesema?
Hii ni mechi ya Yanga leo inafungwa.
Ai, mechi ya Yanga leo?
Inafungwa.
Yanga anafungwa. Njoo, njoo. Umemsikia huyu? Unamsikia? Wewe umesema
Kwa sababu mimi hapa ni mshabiki wa Simba, nimekuja moja kuisupport Ihefu ili iweze kuifunga Yanga.
kuifunga Yanga.
Ndio.
Sasa wewe peke yako unaona mashabiki wa Yanga wapo wengi, utaweza kweli?
Kwa peke yangu sio tatizo. Yaani swala tu Ihefu yenyewe tupatie hamasa iweze kushinda. Kwa hiyo kuwa peke yangu sio tatizo na kutia Ihefu moyo sio tatizo.
Kutia hamasa. Ha?
Ndio.
Sawa, wachezaji gani, mchezaji gani hasa wa Ihefu au wachezaji gani ambao unaamini kabisa kwamba wao leo wakicheza Yanga achomoke?
Mchezaji yeyote yule namwaminia.
Wa Ihefu atakayepangwa yeyote.
Ndio. Yeyote yule namwaminia. Lazima Ihefu leo ishinde.
Ha?
Ndio.
Kama kawaida yao.
Ndio kama kawaida yao.
Lakini wakicheza na Simba?
Wakicheza na Simba kivyote matokeo yatakavyotoka Mungu ndiye atakayetujalia.
Sasa. Ha?
Mungu
Wewe ni shabiki wa timu gani kati ya Simba, kati ya Ihefu na Tanzania Prison na Mbeya City, timu za mkoani hapa?
za mkoani Ihefu.
Hapa. Wewe shabiki wa Ihefu.
Ndio.
Na makazi yako ni huku?
Makazi yangu ni huku.
Bwana, umesema tuna Baraka Maranji amesema, huyo ni Baraka Maranji amesema kwamba leo Yanga litamkuta jambo, na mwananchi hapa alikuwa anabishabisha.
Baraka Maranji.
Alikusema Baraka, lakini hapo amesema kwamba leo amchomoki.
Huyu hapa anasema tu maka amekuja yani kwa skoti. Yani kwa maana yake yeye yuko Simba. Lakini yeye amekuja kwa skoti. Anahisi. Hana uhakika kama mimi. Mimi maana
Anahisi, amesema leo mnafungwa, sio kwamba anahisi.
hesabu hata watu hapa. Ya tuko hapa hapa hesabu wa Yanga wako wangapi?
Amesema wingi sio shida, yeye anaamini kwamba wachezaji wa Ihefu hawatamwangusha hata kama yeye yuko peke yake anashangilia Ihefu.
Mbona na hofu? Mimi yani mnaongelea
Hana hofu. Si umemsikia mwenyewe hapa amesema hana hofu.
hawawezi kushinda. Mimi nina uhakika. Nina uhakika. Nina uhakika.
Mnajiamini sana mashabiki wa Yanga. Mimi nitawatafuta baada ya mechi tuzungumze, tuone kama kile ambacho mnakisema kwa sasa kipo, lisemwalo lipo au ni njonjo, manjonjo tu ya mashabiki.
Mwanangu ni uhakika.
Tukutafute baadaye.
Unitafute popote pale nilipo.
Haya, poa, asante sana.
Kama kawaida.
Hao ni